Kocha, habari?
Salama, habari yako?
Salama kabisa, poleni na safari. Tunajua kutoka Bukoba mpaka hapa ni safari ndefu. Hali ya kikosi ikoje na maandalizi?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba safari yetu ilikuwa salama. Tumetoka Bukoba, tumefika Dar es Salaam salama na tumesafiri karibia na takriban wachezaji wote isipokuwa mchezaji mmoja tu, David Luenda ambaye ana maumivu, lakini waliobaki wote wako salama na wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Mmejiandaje kwa mchezo wenu ujao dhidi ya Young Africans, mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika uwanja wa KMC pale?
Nafikiri kwa asilimia 85 mpaka leo wachezaji wote tumewaandaa vya kutosha kuanzia kimwili, kiakili pia. Tunajua tunacheza na Yanga mechi ngumu, sio rahisi, lakini wachezaji wetu wanafahamu hilo. Tumeshawafahamisha namna gani ambavyo tunakwenda kucheza na Yanga.
Ya, tunaona hali ya kikosi katika eneo la matokeo sio mazuri sana, mkiwa ni wa pili katika msimamo wa ligi kutoka mwisho.
Ndio.
Nini mipango kuelekea duru hili la pili, na tunajua ndio inakuwa mechi ya kwanza ya duru la pili?
Tunajua na sisi nafasi tuliopo kwamba sio salama na sio nzuri. Lengo letu kubwa ni kutaka kupambana kutoka huko tulipo ili tusogee juu, na ili tutoke kule ni lazima tushinde mechi ili tutoke huko tulipo.
Katika mapumziko haya mafupi ambayo tumeyamaliza pamoja na dirisha dogo la usajili, mnadhani mmelitumia vyema sasa na mko tayari kulianza duru la pili?
Yes, 100% tumelitumia salama na tuko tayari kwa ajili ya michezo.
Mabadiliko yote tuyashuhudie.
Mabadiliko yatakuwepo.
Kitu gani zaidi ambacho kimeongezeka unadhani kwa sasa hivi?
Nafikiri spirit ipo juu.
Utayari wa kwenda kucheza mechi ya Yanga, tunaona rhythm ya wao wametoka kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa na sasa hivi wamesema wanaelekezea nguvu kwenye mashindano haya ya ndani. Utayari wa wao waliokuwa nayo kwenu unawapa wasiwasi au maandalizi kiasi gani kwenda kucheza nao?
Nafikiri wao kama walitolewa kule wamerudi kwenye ligi kuu, na sisi maandalizi yetu ni ya ligi kuu. Kwa hiyo tunajiandaa kucheza na Yanga. Wachezaji wote wanalifahamu hilo, lakini kikubwa zaidi kwamba nafasi yetu tulio sio nzuri. Kwa hiyo kama Yanga nao wanataka kutetea ubingwa na sisi tunataka kutoka huku tulipo.
Na asante kocha.
Nakushukuru.